Kama TukoKadi umechangia pakubwa kuhamasisha vijana wengi nchini, wengi wao wakiwa ni wapiga kura kwa mara ya kwanza, na kufuatia hayo wanafika kwa wingi katika vituo vya kujisajili kuwa wapiga kura. Haya yanajiri huku tume ya uchaguzi IEBC ikizindua rasmi kampeni ya usajili wa wapiga kura kote nchini, ikiwa ni msukumo mpya wa kuhakikisha Wakenya wengi wanajisajili kuwa wapiga kura katika uchaguzi ujao.
Kutoka katikati ya miji hadi vijijini na kote nchini, vijana wanafika kuhakikisha wanapata kadi za kupiga kura. Ni wakati ambapo harakati ya TukoKadi, kampeni inayoendeshwa na vijana ikiwahimiza kujisajili, inaendelea kupata nguvu, ikitawala mitandao ya kijamii na mikutano ya jamii kwa kauli yake ya mshikamano, "Niko Kadi."
Vijana tuko kandi. Tuko tayari. Tuko kandi. Tuko tayari. Tuko kandi. Tuko tayari. Kandi yako, sauti yako.
Mimi tayari niko kadi, kwa hivyo nawasihi vijana wenzangu wawe kadi, sote tuwe kadi, tubadilishe hii taswira ya kuenda barabarani nini, tuwe tunapigia kura viongozi wetu wanaofaa na uongozi uwe wa sahihi wenye utatekeleza matakwa ya wananchi wote wa Kenya.
Vijana sasa wanasisitiza kuwa hawatakuwa watazamaji tena, bali watahusika katika mustakabali wa nchi, wakisisitiza kuwa watapiga kura ifikapo uchaguzi wa mwaka 2027.
We are the Gen Zs and we believe in radical change. For a very long time, we have been complaining about bad governance, corruption. We have been regretting for mistakes that we are not even part of. So this year we want to be part of the change, and if regrets will be anything to go by, we want to regret for our own mistakes.
Vijana walioanzisha kampeni ya TukoKadi wameendelea kuweka ari katika kampeni hiyo kupitia mijadala mtandaoni, wakiwarai wenzao kuwa demokrasia inaanza na usajili na kwamba wanahamasisha vijana kujitokeza katika vituo mbalimbali vya usajili.
We are looking at registering even a bigger or a larger number than the ones that we've already registered as TukoKadi initiative, as TukoKadi movement, a movement that is led by Kenyans, by Kenyans themselves. And as for now, the turnout has been great. The turnout is good.
What we are trying to tell IEBC is we have a right, a constitutional right to access to information. So we need them to provide us with enough information of exactly where the mass voter registration will be happening across the country, because we need to hold them accountable. We need them to give us a daily update of how many people have been registered in the different places.
Kampeni ya TukoKadi imekuwa ikiashiria ari miongoni mwa vijana humu nchini kujitokeza kwa wingi na kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika mustakabali wa taifa, wakisisitiza hawatabaki kuwa watazamaji bali watakuwa wahusika katika uchaguzi wa mwaka 2027.